Sehemu ya 64. Yes, nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii ya Penzi la Kahaba sehemu ya 64. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa, lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 64, niwakumbushie sehemu ya 63 tulipoishia. Sehemu ya 63 tumeona Adela akiwa amepatiwa matibabu hospitalini, na hivyo alipoambiwa alipie bili ya matibabu alisema hana pesa na kuomba aonane na mkuu wa kile kituo cha dispensary. Na ndivyo madaktari walipomtafuta mkuu wa dispensary na kuamua aonane na Adela ili waweze kuongea. Lakini kumbe mmiliki wa ile dispensary alikuwa ni Mama Mkumbo ambaye alikuwa akimfahamu fika Adela, na Adela alikuwa akimfahamu fika Mama Mkumbo, kwani alikuwa mama yake mlezi muda kidogo uliopita. Na hivyo Mama Mkumbo alipomwona Adela alimwambia twende nyumbani. Je, Adela atakubali kurudi nyumbani kwa Mama Mkumbo au itakuwaje? Tuendelee na hii sehemu kujua nini kinaendelea. Kanisani. Alex baada ya kufanyia maombezi kanisani kwa akina Maria, akili za kujitambua zikarudi, ila kumbukumbu zake hazikuwa sawa kidogo. Alikuwa akimtizama sana mama yake ambaye alikuwa akilia kilio cha furaha njia nzima walipokuwa kwenye gari wakirejea nyumbani. Wengine walikuwa wakiimba nyimbo mbalimbali za kumshukuru Mungu kwa kumponya ndugu yao. Furaha aliyokuwa nayo Maria ilipita kiasi. Binti alikuwa akiimba nyimbo huku akinesanesa kwenye siti aliyoketi yeye, Mama Alex, Teddy pamoja na Alex. Walipofika nyumbani kwa Maria, walishuka kwenye gari huku wakipeana mikono ya kutakiana heri. Mama Teddy na mwanae walipungiana mikono, ishara ya kuagana. Kisha dereva akageuza gari kwa mikogo na kuondoka eneo lile kwa mwendo wa kistaarabu. Maria alimuongoza Alex hadi ndani, wakimwacha nje Mama Maria akimsaidia kumshika mkono mama yake Alex ambaye alikuwa akichechemea kwa maana mguu wake uliovunjika kwa ajali ya kugongwa na pikipiki ulikuwa bado haujapona vizuri. Alex aliketi kwenye sofa dogo la kumtosha mtu mmoja akiwa kimya sana. Alionekana akifikiria jambo kichwani mwake. Alikaa hivyo takriban dakika 45. Kisha akasimama na kuanza kusogea alipoketi mama yake. "Mama, ni wewe?" Alex alisema huku akianza kuchuchumaa kisha kupiga magoti mbele ya mama yake. Ilionyesha wazi kumbukumbu zake zimeanza kurudi. "Ndiyo, ni mimi mwanangu," alijibu kwa upole mama yake Alex, huku macho yake akimtizama mwanae. "Mguu umefanya nini mama?" Alex aliuliza huku akigusa mkono wake wa kulia mguu wa mama yake uliofungwa POP. "Nilipata ajali mwanangu ya kugongwa na pikipiki wakati nilipokuwa nakwenda hospitali kukutizama wewe mwanangu," Mama Alex alimjibu mwanae. "Pole sana mama, kwani mimi nilikuwa naumwa? Na hapa nimefanya nini? Mbona sioni?" Alex alitoa pole kwa mama yake kisha kumuuliza swali mama yake huku akishika sehemu ya jicho lake la kushoto. "Watu wenye roho mbaya walikupiga sokoni mwanangu, ulipokuwa umechanganyikiwa akili, wakisema wewe ni mwizi," Mama Alex alijibu. "Mama, lini mimi nilichanganyikiwa?" Aliuliza kwa mshangao Alex. "Jamani, chakula tayari, karibuni wapendwa," alisema wakati anaweka hotpot mbili zenye chakula pale chini kwenye zulia alipoketi Mama Alex na mwanae. "Tupakulie binti, vipi unaweka tu?" Alidakia Mama Maria huku akiweka pembeni Biblia yake, akashuka juu ya sofa alipokuwa ameketi, kisha taratibu akakaa chini kwenye zulia. Maria alitabasamu taratibu, akasogeza sahani na kuanza kuwapakulia chakula mmoja baada ya mwingine, akakiombea chakula hicho, kisha naye akajiunga kupata chakula. Walipomaliza kula, walipumzika kidogo wakizungumza mambo mbalimbali kuhusu maisha. Ilipotimia saa 4 kamili usiku, walisali sala ya usiku wakimshukuru Mungu. Kisha Alex akapewa chumba cha kulala na wao wakaagana, kila mmoja akaelekea chumbani kwake kulala.
Hivi dada, ni kweli mama alivyonieleza kuwa nilichanganyikiwa akili? Alikuwa Alex akimuuliza Maria asubuhi baada ya kumaliza kunywa chai. Ni ukweli kaka, Maria alijibu kwa ufupi, kwani hakupenda kuongelea swala hilo, akiona linaweza kumuumiza sana moyo Alex. Mama yangu, nikawa chizi kabisa. Nilikuwaje kwanza hadi nikawa hivyo? Aliuliza Alex akiwa haamini. Ilitokea tu ghafla ukawa hivyo, alijibu Maria kwa sauti isiyohitaji maswali. Ilitokea tu? Kiaje sasa? Hebu nifafanulie dada, aliendelea kuhoji Alex. Ulilala ukaamka hivyo? Ngoja nikapike sasa, muda umekwenda, alisema Maria, akanyanyuka akaondoka kwenda jikoni kukwepa maswali ya Alex. Hapana dada, naomba uniambie kwanza, please nakuomba, alisema Alex kwa sauti ya kubembeleza huku akiwa ameushika vyema mkono wa Maria. Aliendelea kumbembeleza sana hadi akitaka kupiga magoti. Inasemekana ulikuwa na utajiri wa nguvu za giza. Ulikwenda kinyume na masharti ya mganga aliyekupatia utajiri, ndipo ulipochanganyikiwa akili, alisema Maria, kisha akaendelea. Baada ya wewe kuchanganyikiwa, aliyekuwa mkeo mtarajiwa aliuza nyumba pamoja na kampuni. Yaani mali zote ulizokuwa nazo zimekwenda, na hadi leo hii binti huyu hatufahamu ni wapi alipo. Alimaliza kuongea Maria akaanza kuelekea jikoni. Hatimaye Maria akaamua kumweka wazi jambo hilo kwa kumweleza kila kitu. Mimi nguvu za giza? Ni lini nilikwenda kwa mganga? Ni nani aliyezusha maneno hayo? Ah, mali nimetafuta mwenyewe kwa shida sana tangu nikiwa mdogo. Leo mtu aseme nimetoa kwa mganga? Alex alikuwa akiwaza. Alex anakumbuka historia yake ya maisha magumu aliyopitia hadi kufikia kuwa na mali kiasi cha kumiliki nyumba nzuri ya kifahari pamoja na kampuni kubwa ya kutengeneza na kuuza sabuni ndani na nje ya jiji maarufu la Goko. Anakumbuka miaka mingi iliyopita kijijini Igumbi. Mvua kubwa sana ilikuwa ikinyesha katika kijiji kidogo cha Igumbi. Upepo mkali ulivuma kila mahali. Maji yakajaa, mimea ikasombwa na maji. Hali ilikuwa mbaya sana hasa katika familia maskini, mojawapo ikiwemo familia ya Mzee John. Nyumba yake ilivuja kila mahali kutokana na kuezekwa na nyasi chache. Mkewe na wanawe wawili, yani Alex na Neema, walijikunyata wakitetemeka kwa baridi kali iliyokuwa ikiwaingia ndani ya miili yao isiyokuwa na mavazi juu kama vile shati na sweta. Baada ya mvua kunyesha siku 4 mfululizo, wananchi walibaki na machungu. Mimea yao yote iliharibika, mifugo mingi sana ilikufa. Hali ikawa mbaya kwa familia ya Mzee John aliyeishi kwa kutegemea shughuli za kilimo na ufugaji. Hali ya umaskini wa kutupwa ikaikumba familia yake. Chakula kikakosekana, watoto wakashindwa kwenda shule. Badala yake wakatumia muda huu ambao walitakiwa kwenda shuleni kwao, wakaishia kufanya vibarua angalau wapate pesa ya chakula. Wakati huo Alex alikuwa na umri mdogo wa miaka 10, huku mdogo wake wa kike aitwaye Neema akiwa na umri wa miaka 8. Walijitahidi sana kufanya vibarua mbalimbali kama kuponda mawe kuwa kokoto, ambapo walilipwa shilingi 200 kwa kila debe lililojaa ipasavyo. Siku zilisonga mbele. Baada ya kuona hali ya maisha haibadiliki, Mzee John aliamua kuwa mkewe pamoja na Neema wabaki kuponda mawe ya kokoto, halafu yeye na mwanawe wa kiume wafanye kazi ya kusafirisha madebe ya kokoto kupeleka sehemu inayoitwa Masinde, ambapo kuna ujenzi wa ofisi ya wilaya. Ni umbali wa kilomita 3 mpaka kufika, na ni lazima kuvuka pori kubwa ndio ufike sehemu hiyo yenye ujenzi. Taratibu kidogo kidogo akaendelea kusafisha kokoto, kipato kiasi kikapatikana. Taratibu mama yake Alex akashauri baskeli kubwa inunuliwe kurahisisha kazi ya kusafirisha kokoto toka Igumbi hadi Masinde. Mzee John akaunga mkono wazo la mkewe. Baada ya siku chache, baskeli kubwa na imara aina ya Phoenix ikawa imenunuliwa. Kazi ya kusafirisha kokoto ikaanza mara moja. Kwa wakati huo, Neema mdogo wake Alex alikuwa akitimiza umri wa miaka 13, huku Alex akiwa na miaka 15. Ili kuinua kipato, Neema alipewa kazi ya kutembeza vitumbua kijijini hapo. Kila siku mama Neema akawa hapigi tena kokoto, bali hupika vitumbua na Neema hutembeza kijijini. Anakumbuka jinsi alivyokutana na Maria. Wakati ujenzi wa ofisi ya wilaya ya Masinde unaendelea, Alex hakuacha kupeleka kokoto. Kutokana na uchangamfu wake, alizoeana na watu wengi akiwemo Maria. Huyu ni binti mpole sana ambaye alikuwa karani hapo wilayani. Kila mara alimuonea sana huruma Alex. Siku moja binti huyo alimuita akamuuliza historia yake. Bila shida Alex alimsimulia kila kitu juu ya hali halisi ya maisha yake wanayoishi na familia yake. Binti huyo alihuzunika sana, akasema atamsaidia. Baada ya siku chache, Maria alimshauri Alex asome VETA, akiwa na maana asomee ufundi stadi. Alex hakupenda ufundi stadi, alipenda biashara. Basi Maria hakuwa na tatizo. Akamtafutia kituo cha kutoa mafunzo ya biashara kwa ujumla, ujasiriamali. Huku machozi yakianza kumtoka Alex, akakumbuka alivyokuwa kituoni akisoma elimu ya ujasiriamali. Baada ya wiki moja, Alex alisafiri kwenda kituoni Utatoka Center, nje kidogo ya Masinde wilayani. Akiwa kituoni hapo, alijitahidi sana kujifunza kwa bidii. Alipewa mbinu mbalimbali za kuendesha biashara. Kijana Alex alikuwa na kichwa chepesi sana kuelewa mafunzo aliyopewa pale kituoni. Kila alipopewa mtihani ya vitendo alifaulu vizuri sana. Walimu wake wakampenda huku akijivunia kuwa na mwanafunzi kama yeye Alex. Baada ya miezi mitatu kupita, Alex akahitimu mafunzo ya ujasiriamali huku akipewa mtaji wa biashara. Alex akarudi kijijini kwao Igumbi akiwa mwenye furaha. Alipokelewa vyema na familia yake iliyomkosa kwa kipindi kirefu cha miezi mitatu. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea katika hiyo historia ya Alex? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jan Darvis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. You are a sweet touch your feelings.